Ikiwa ni siku ya pili tangu kuzinduliwa kwa mashindano ya ngoma za asili ya Tulia Traditional Dances Festival 2018 ambayo muasisi wake ni Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, ambayo yanafanyika katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, huku yakishirikisha makundi kutokea nchi nzima. Dr. Tulia amewataka Watanzania kuacha kulalamika kwamba hakuna ajira na badala yake kutumia fursa zilizopo katika jamii ikiwemo mashindano kama hayo kwa lengo la kujipatia kipato kupitia zawadi mbalimbali zinazotolewa kwa washindi pamoja na washiriki. Kutokea mkoani Mbeya, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Na sisi kama Tulia Trust tunafurahi kwamba watu wanajitokeza wengi, lakini wametuelewa tunataka kufanya nini.
Kuna umeme wa Lea, nguzo zimesimikwa kwa muda miaka 3, wananchi wana kero za umeme. Tunaomba
Japokuwa yapo mazingira ambayo watu pengine wanatoa maneno ambayo ni ya kuona kama hili ni jambo dogo, lakini kimsingi sisi hatukati tamaa kwa sababu hili ni jambo kubwa na tunalitazama kwa ukubwa.
ombi la pili, kuna kivuko cha daraja kuelekea Lienje kina matatizo, tunaomba tusaidieni zaidi mpendo wa msimu huu wa kilimo tunashindwa kusafirisha mazao yetu.
Kama ambavyo mwaka huu tumeweza kuleta vikundi zaidi ya 110, maana yake ni kwamba tumekuwa, kwa sababu mwanzoni tulipoanza tulikuwa na makundi 63 na ilikuwa ni mikoa miwili tu.
Tunaomba msaada huo kwa wakulima ili tuwe na amani.
Mwaka jana tulileta mikoa 17 na mwaka huu tumeleta mikoa yote ya Tanzania. Kwa maana yake tunakuwa. Lakini pia mipango yetu ni kwamba hapo baadaye tukishakaa vizuri kwenye hili eneo la ngoma, tutapanua wigo, tutaongeza na vyakula, tutaongeza na mambo mengine, mavazi, ili mtu akija hapa akiona Wamasai wanacheza basi ajue pia Wamasai wanakula nini, wanakulaje na vitu kama hivyo.
Tupeleke, ona, mwambie aingie kwenye sehemu ya chini.
Akija hapa akikutana na Wanyakyusa ajue Wanyakyusa wanakulaje, wanakaa vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi tunakuwa, na sisi tunaamini kwamba tamasha la mwaka huu kwa ukubwa tuliouona huu, maana yake ni kwamba watu wameelewa, lakini pia kama taifa tumesonga mbele, kwa sababu wageni mwaka huu wamekuwa wengi zaidi. Tuna wageni kutoka Marekani, kutoka Kenya, Mheshimiwa Naibu Balozi amefika sasa hivi, kutoka Japan. Kwa hiyo tuko vizuri. Maana yake ni kwamba pia wageni hata wa Tanzania wako vijana wengi hapa, wako watu wazima wengi wameomba likizo kwa ajili ya kuja kwenye tamasha. Maana yake ni jambo ambalo linawarudisha nyumbani wale ambao ni wa huku, lakini wale ambao sio wa huku pia wanapata fursa ya kuona ngoma za makabila yao, hata kama hawakupata fursa ya kwenda vijijini kwao, lakini wakija kwenye tamasha wanaweza kuona watu wa kule kwao wanachezaje na wanavaaje. Lakini pamoja na upana huo, tunataka sasa kuanza kufikiria kuanzisha kituo cha makumbusho kwa ajili ya mambo yote haya tunayoyafanya, lakini pia kwa ajili ya utamaduni wa Mtanzania upande wa nyanda za juu kusini. Mfano mzuri ambao mimi nilipata fursa ya kuona mwezi wa 6 ni kituo cha utamaduni Bujora ambacho kina historia ya wenzetu Wasukuma. Machifu walikuwa ni kina nani kwa kipindi gani, na sasa hivi chifu ni nani, kiongozi wao ni yupi, na wanaendaje, yani ngoma zao zinatengenezwa vipi, chifu alikuwa anakaa wapi na vitu kama hivyo.
Historia, usiname chini.
Sasa sisi kama taifa tukiwa nayo maeneo kama hayo yanasaidia kufundisha vizazi vyetu vyote, manake watayakuta tumeyaweka hayo. Sasa mipango mikubwa ni hiyo ya kuanzisha hicho kituo cha utamaduni ambacho watu wakija kwenye ngoma kama hivi watapata fursa ya kujifunza tabia za makabila mbalimbali, sio ya nyanda za juu kusini tu, kama hivi ambapo kwa sasa hivi tumeleta ngoma kutoka Tanzania nzima, na mimi naamini kituo hicho kitaweza kuweka hizo historia za makabila yote ya nchi hii. Labda lingine la kuongeza ni kwamba sisi kama taifa tunapouenzi utamaduni wetu tunatumia fursa hii pia kuwasaidia wenzetu vijana na wazee na wenye umri wa kati kupata ajira, kwa maana ya kwamba kucheza ngoma isiwe tu ni kiburudisho kwa sisi tunaowatazama, lakini tunatumia fursa hii kama wao kuona ngoma ni ajira. Kwa nini tunasema ni ajira? Kwa sababu sisi wale wanaokuja kushiriki hapa tamasha tunawatengenezea mazingira ya kuweza kufanya shughuli hizi maeneo mengine ambazo wanalipwa. Kwa mfano, tumeingia mikataba na hoteli mbalimbali na huwa tunaita vikundi washindi kwenda kufanya hiyo kazi kwenye hayo maeneo, na wakifanya hivyo huwa wanalipwa na sisi tunafurahi.
Asante, asante sana Mpuga. Naomba tuwapigie makofi Mpuga, tuwapigie makofi.
Lakini pia zawadi tunazozitoa, mwaka jana tulitoa pikipiki kwa washindi wa kwanza, kwa maana hiyo tulitoa pikipiki 12.
Ngoma ya Isenenga kutoka Mpuga. Sasa ni Suma.
Sasa ile pia ni fursa, kwa sababu vikundi ambavyo vilipata pikipiki tunaviona vikifanya vizuri, na hapa uwanjani vile vikundi vilivyoshinda mwaka jana vimekuja, vipo, tunaviona viko tofauti na vile vikundi vingine ambavyo havikushinda.
Suma,
Maana yake ni kwamba tumeendelea kama taifa.
karibuni Suma, mjiandae.
Hivi vikundi vinatoka vijijini. Sasa kijiji kama kimepata pikipiki, Maisha ya kile kikundi yanaboreka, lakini pia maisha ya kijijini pale, kwa sababu maana yake usafiri wa kwenda hospitali unakuwa ni rahisi zaidi, wa kupeleka mazao sokoni kwa urahisi inakuwa ni haraka zaidi.
Kalisi kutoka Isange.
Badala ya nyanya ama ndizi kuharibikia nyumbani, wanaweza sasa kupeleka kiurahisi zaidi. Tunaona hizi zote ni fursa za kiuchumi, pamoja na kwamba wenzetu wanatusaidia kuenzi utamaduni, lakini hiyo ni fursa ambayo inatusaidia sisi kama taifa kuondoa umaskini katika ngazi ya chini kabisa ya kijiji. Kwa hiyo pamoja na hayo niseme kwa wazi kabisa, mwaka huu majaji watatuongoza tutatoa pikipiki ngapi, lakini kimsingi washindi wa kwanza tena watapata pikipiki. Kwa maana yake kama kikundi kilishinda mwaka jana kikishinda tena mwaka huu, maana yake kikundi kitakuwa na pikipiki mbili. Kwa hivyo kwa sababu wanatoka vijijini, maana yake kijiji hicho kitakuwa na pikipiki mbili. Sisi tunaona haya ni maendeleo kutoka hatua moja kwenda nyingine, na pia hii inawasaidia. Tunazungumza sana kuhusu kikundi, lakini hivi vikundi hawa watu wana familia zao. Hizi familia wanaweza kula vizuri nyumbani, lakini pia wanaweza kuendelea mbele, wanaweza kujenga, na kikubwa zaidi wanaweza kupeleka watoto wao shule. Kwa hiyo ukiangalia kwa upana wote utaona kwamba hili tamasha linatoa fursa ya maendeleo katika maisha ya Mtanzania ambaye ni wa chini kabisa kule kijijini. Na sisi namna yetu ya kufanya ni hii, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya jambo moja kila wakati likiwa hilo hilo alafu kitarajia kwamba matokeo yatakuwa tofauti. Tamasha hili limeleta jambo la tofauti, kwa maana ya kwamba mtu asikae mahali akasema mimi sina ajira, hata kucheza ngoma ni ajira. Na hapa tunaweza kuona vikundi vimeongezeka zaidi na ni bora zaidi, kwa sababu mashindano yamekuwa makali ngazi za vijiji, kwa sababu watu wamejipanga sana. Kwa hiyo niwashukuru sana sana na ninyi waandishi wa habari, kwa sababu mnazifikisha hizi habari mbali sana, na ndio wadau wakiona wanaweza sasa kuja kwenye tamasha kutuunga mkono. Tumejaribu kuangalia nchi nzima, maeneo mengi yanayocheza ngoma yanacheza baada ya mavuno, na baada ya mavuno huwa ni mwezi wa 6 mpaka wa 9, mwezi wa 10 kilimo kinaanza maeneo mengi. Kwa hivyo na sisi tunataka tuendane na huo msimu ambao ni wa mavuno, ili tusiwatoe watu kwenye kilimo, kwa maana ya kwamba wale tunaosema tumewatengenezea ajira, hii ni ajira ya msimu, kwa sababu anakuwa ameshalima, sasa kipindi cha kupumzika anacheza ngoma na anaweza kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo anakuwa hana muda wa kupoteza kwamba sasa nimeshavuna, kwa hiyo nikae tu. Anaweza kucheza ngoma ikampatia kipato, kwa sababu hii ni fursa. Mwaka huu tuliwapeleka watu India, lakini tunaamini kwamba mwaka kesho kwa washindi hawa pengine tutawapeleka nchi nyingi zaidi. Kama hivi ulimwona balozi wa Ujerumani hapa, balozi wa Japan, tunajaribu kuzungumza nao, na ubalozi wa China tunazungumza nao tuone kama tunaweza kupeleka makundi yetu huko.